Ulinzi wa pili, mume wako atakapojua kwamba unamtii na kumheshimu, umempata. Atakapojua kwamba wewe una heshima na adabu kwake, umempata. Na hivyo ulinzi wa pili ni utii. Yaani wewe mwenzangu, kila mume wako anachosema lazima ukipangue. Kila anachosema. Anasema mimi napenda kweli kitu fulani, ngoja ninunue gari ya aina hii. Gari gani hiyo? Rafiki yangu ana gari nzuri kweli. Kwa hiyo unang'ang'ania unanunua ile. Yaani mume wako anaishi kama wewe unavyotaka. Mume wako ni kichwa, mwache awe kichwa nyumbani ili uishi vizuri. Kwa hiyo jambo la pili ni utii. Jambo la tatu, mdomo. Mdomo wako. Wimbo Ulio Bora 4 fungu la 11 linasema, bibi harusi, midomo yako yadondoza asali, asali na maziwa vi chini ya ulimi wako. Mithali 23 fungu la 16, naam, viungo vyangu vitafurahi midomo yako inenapo maneno mema. Lakini maneno mema ni sifa mojawapo ya mke mwema inayopatikana katika Mithali 31 na fungu la 26. Biblia inasema mke mwema hufunua kinywa chake kwa hekima. Hafunui funui mdomo kwa mume wake. Sauti ile ile unayoongea na houseboy wako kule anayekutunzia ng'ombe, sauti hiyo hiyo ndio unaongea na mumeo. Sauti hii hii ya kwenye madhabahu huku kwenye mimbari, hiyo ndio hiyo hiyo unaongea naye na Urio, hiyo hiyo. Sauti hiyo hiyo unayoongea nayo na watoto wako, hiyo hiyo ndio unaongea na mumeo. Kuna wanawake akiongea na mumeo, unajua anaongea na mume wake, sauti anaipoza. Alafu mwingine, baba fulani unarudi sasa saa ngapi? Hey, huyu mwanamke nini huyu? Ulimi, fumbua kinywa chako kwa hekima mbele ya mume wako, mtamkie baraka, msifie. Unajua si bure kuna watu wanaogelea kwenye wimbi la umaskini, kwa sababu ndio maneno anayomnenea mume wake. Na bora uwe una hela tu tuone utahonga nini. Umepatia? Mtakuwa hamna wote. Mke kazi yake ni kubariki. Amekuletea dagaa na nyanya mbili na kitunguu kidogo. Shukuru. Mungu akubariki mume wangu. Asante umeleta hivi. Na unavipika ukiimba vinyimbo, vidagaa ukikaa, acha kabisa vitamu. Wewe maneno ya baraka humpi mume wako, nani atampa? Bariki mume wako. Mwite mwambie baba, njoo nimbariki mume wako. Mbariki, mbariki. Aende akiona kabisa mke wake amembariki. Tamka kwa hekima, zungumza naye maneno matamu. Hivyo ndivyo wanawake wacha Mungu, Biblia inasema ndivyo wanawake wacha Mungu wanavyoongea na waume zao. Yaani kabla watu hawajafaidi matunda ya wokovu wangu, wa kwanza anayestahili kufaidi ni mume wangu na watoto wangu, ndipo natoka hivi kwa watu.